Na tukielekea Kisii, familia ya bingwa wa zamani wa riadha nchini Hezekiah Nyamao sasa inaomba msaada wa kifedha ili kulipa gharama ya hospitali iliyosalia baada ya kifo chake kutokana na ugonjwa wa saratani. Nyamao ambaye alikuwa mmoja wa wanariadha walioweka taifa la Kenya kwenye ramani ya dunia alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 88 katika hospitali moja kaunti ya Nakuru.
Marehemu Hezekiah Nyamao aliyotokea katika kijiji cha Riangomenene eneo la Kiagoro Nyambiri Chache alikuwa sehemu ya timu za mbio za kukabiliana vijiti vya mita 400 ya Kenya iliyoibuka na dhahabu katika michezo ya Olimpiki ya Munich mwaka 2072 na fedha katika michuano ya Jumuiya ya Madola mwaka 2068 huko Mexico. Nyuma ya mafanikio hayo, maisha yake ya uzeeni yaligubikwa na changamoto za kiafya na kifedha kwa zaidi ya mwongo mmoja, akiugua na saratani, hali iliyodhoofisha familia kiuchumi. Familia ya marehemu sasa inaomba msaada wa kulipa gharama za matibabu zinazokadiriwa kufika 700,000, huku familia ikitoa wito kwa Wakenya na serikali kusaidia kulipa gharama za hospitali na pia kumzika shujaa huyo kwa heshima ya kitaifa.
My grandpa was an hero who brought a gold to Kenya with his group, a record that has never been broken since 1972, not only in Kenya, but in the entire Africa. During his sickness time, we tried to reach the government, our leaders, the governor of Kisii County, but nobody turned out to help. We are looking forward for Mashujaa Day. And most of the time during Mashujaa's Day, they used to call them so that they can go celebrate those brought hero to Kenya. But it is unfortunate when we needed so help from the government, from the county, nobody came out. I have a plea. Honor my grandfather by giving him a decent send-off. Actually, a state send-off.
Familia pia imeelezea kuwa mke wa marehemu anaendelea kuugua, hali inayoongezea changamoto za kifedha.
Tunaomba kwa serikali au mtu yoyote yule iko na uwezo atusaidie, kwa sababu mzee wakati alikuwa anagonjeka pesa ilitumika mingi sana, na hata hapa nyumbani na pahali yeye iko pahali amelala huko huko Nakuru. Kwa hiyo pesa ni mingi, tunaomba yoyote na wale wamekuja hapa watusaidie, ndio hii mazishi yake endelee vizuri.
Familia ya Hezekiah Nyamao sasa inatumaini kuwa taifa litajitokeza kumuenzi mwanariadha huyo aliyeweka Kenya kwenye ramani ya dunia kwa medali zake za dhahabu, sio tu kwa maneno pekee bali kwa vitendo. Moses Masha, Runinga ya KU, Nairobi.
Kwingineko.